Na mtazamaji, asubuhi ya leo Bi Martha Karua akiwa miongoni mwa mrengo wa Azimio la Umoja, akiwa ndiye mkuu wa chama cha NARC, Bi Martha Karua ameweza kutumia ukurasa wake rasmi kwa kutuma ujumbe huu kwa Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali yake ya Kenya Kwanza kwa ujumla. Sote tunafahamu kwamba mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Bi Martha Karua akiwa mkuu wa chama cha NARC pamoja na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwa mkuu wa chama cha Wiper na baadhi ya viongozi wakuu walioko katika mrengo huo wa Azimio la Umoja waliweza kuweka wazi ya kwamba wataweza kurejesha maandamano yao rasmi ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza kipindi ama wakati ambapo mwezi mtukufu wa Ramadhani utaweza kukamilika. Na leo ikiwa ni siku ya kwanza baada ya kukamilika kwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, kwa kweli Bi Martha Karua ameweza kumwomba Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kusema ukweli kuhusu matokeo ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, asubuhi ya leo Bi Martha Karua ameweza kufunguka mengi kuhusu maandamano yanayopangwa kurejelea ama kuendeleza kwa mara nyingine. Bi Martha Karua ameweza kueleza dhumuni na sababu ya kwa nini maandamano yao lazima yaweze kurejeshwa kama ilivyokuwa hapo awali. Bi Martha Karua ameweza kueleza ya kuwa wameweza kuchoka na uongo wa serikali ya Kenya Kwanza. Ikumbukwe hivi karibuni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo Azimio la Umoja kwa ujumla waliweza kutoa ombi la seva za IEBC ziweze kufunguliwa, ila ombi ama matakwa ambayo yameweza kutimizwa mara moja na serikali ya Kenya Kwanza ni kujadili majadiliano ya pande mbili yanayoendelea hivi sasa, na majadiliano haya huenda kachukua takriban ya mwezi mzima. Pia gharama ya juu ya maisha imeweza kupungua, ili hali kuna mahali ambapo serikali ya Kenya Kwanza haijaweza kutimiza ahadi walizoweza kuahidi kutimiza baada ya kuibuka kuwa washindi kwa uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Na je, mtazamaji, unakubaliana na kauli ya Bi Martha Karua ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kuwa huru kipindi ambapo ataweza kusema ukweli? Je, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.